Jeshi la Polisi mkoa wa Geita tunamshikilia mtu mmoja anaitwa Charles Christopher, ni miaka 42. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Ituga, wilaya ya Bukombe. Huyu mtu jana majira ya asubuhi alienda kwa kijiji cha Ngemo kule ambako tulitoa taarifa ya mtoto alienda demolisha kwamba alikuwa amefariki 2017, alionekana mwaka huu mwezi wa 12. Sasa huyu Charles Christopher alienda pale kwenye familia hiyo akajitambulisha kwamba yeye ni afisa mpelelezi mkuu wa wilaya ya Mbogwe na kwamba wamejadiliana na mkuu wa wilaya ya Mbogwe kwamba wamefanya kazi kubwa sana, waanzie kumpeleka mtoto hospitali, kufukua lile kaburi. Sasa lazima watoe hela milioni 3 kusaidia upelelezi zaidi wa swala hili, ikizingatia kwamba yeye ndio mpelelezi mkuu wa wilaya ya Mbogwe na ameongea na mkuu wa wilaya. Ile familia ni familia ya watu ambao ni waelewa sana, wakamshtukia kwamba mbona sisi hajatuambia? Akasema sasa ndio nimetuma mimi sasa, tumejadiliana kikao na mkuu wa wilaya kwamba mnatakiwa mtoe hiyo hela milioni 3. Yaani hela lazima ipatikane na ikiwezekana muuze hata mashamba. Ni hela ipatikane ili kwa sababu kazi kubwa amefanya. Wale watu wakamshtukia, wakapeleka taarifa kwenye uongozi wa kijiji cha Ngemo. Baadaye walimkamata na kumweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo tunamshikilia na uchunguzi unaendelea zaidi. Tumfahamu zaidi yeye ni nani. Ni nani yeye na alitumwa na nani, kama kuna mtu alimtuma au ni tapeli wa kawaida au kuna watu wako nyuma yake, tunamfuatilia. Kwa hiyo tunamshikilia hiyo kituo cha polisi Mbogwe. Upelelezi kukamilika tunamfikisha mahakamani. Wito wangu ni kwamba swala hili upelelezi unaendelea. Asiwepo mtu mwingine tofauti na taratibu za kiserikali akaja kutoa taarifa za uongo au sio rasmi juu ya swala hili. Swala hili upelelezi haujafikia mwisho na tunaendelea na uchunguzi. Na nilizungumza kwamba sayansi itatuambia nini kilichojiri. Kwa namba tuache upelelezi uendelee, tukamilishe yaliyobakia.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.